Nguvu ya pesa na jicho la tatu, the real world. Kila mtu anatumia magic katika hii dunia, ni basi tu watu hawajui.
Mm.
Ukisema jicho la tatu, jicho la tatu ni vitu ambavyo vimefichika.
Mm.
Yaani vitu ambavyo vimefichika sio rahisi wewe kuviona.
Mm.
Kwa hiyo watu waliopewa uwezo na Mwenyezi Mungu ndo wanaweza kuviona kama chifu mwenyewe. Kwa hiyo chifu mwenyewe anaweza akakuangalia akajua kwamba wewe unatakiwa ufanye nini ili ufanikiwe, unatakiwa utumie hichi ili ufanikiwe hivyo.
Mm. Mm.
Kwenye group la The Real World hatugawiwi pesa wala hatugawiwi, yani hawagawi pesa wala sijui nini, hamna magrupu ya kusema tunacheza mchezo, hamna hicho kitu.
Mm.
Ni wewe kuamka kupambana. Kwa ndani ya grupu ni yani kinachopatikana kule ni elimu ya kujitambua wewe ni nani, unatakiwa ufanye nini, kuamka kupambana, yani vitu ambavyo vinahusiana na wewe mwenyewe. Kuna muda ukikaa unasema unaomba yeye Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie like mizimu ya babu, bibi, naombeni mnisaidie, mniongoze hivi hivi na hivi.
Mm. Bana, what's good? Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Bana, ni safari ndefu kidogo kutokea Salamana Tower Post ambapo Manara TV ofisi zetu zinapoa. Tumefunga safari moja kwa moja mpaka Bagamoyo kwa moja kati ya dada ambaye ana trend this time around kwenye mitandao ya kijamii, Da Agnes, ambaye inasemekana yeye alijiunga kwenye group la Chief Godlove na kupata mafanikio haya ya kufungua duka ambavyo kama tunavyoaminishwa mwenyewe na Chief. So kuna story nyingi sana kitaa kwamba Chief ni tapeli na nini, Chief anatumia hivi na hivi kujipatia pesa. So huu ni mmoja kati ya mtu ambaye leo anaweza akawa ana majibu sahihi ya vile vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Bana, kikofia changu hivi fulani kina black and white. Bana, mimi nimekivalishwa hapa Agnes Outfit. Hivi Agnes Outfit iko wapi?
Bagamoyo.
Bagamoyo. Yaani Bagamoyo.
Yeah.
Hivi sasa Bagamoyo kubwa.
Bagamoyo mtaa wa Mtambani.
Okay. Kwa hiyo akija yani hapa indicator moja wapo ambayo hapa ni Agnes Outfit ni kitu gani ambacho kina indicate?
Akifika tu soko jipya anadirectiwa moja kwa moja.
Ah, okay, ina maana ni mpaka muwe na communication.
Yes.
Without communication haiwezi kufika. Yaani hamna kitu ambacho kina muindicate kwamba okay.
Yeah, sijaweka kibao.
Sasa kwa nini hujaweka?
Nitaweka. Si ndio tunakoelekea?
Sasa jamani, vibao 60,000 tu agi unashindwa kuweka jamani.
Sijashindwa, ndo kwanza nimeanza jamani.
Umeanza lini?
Nimeanza nini? Duka. Duka nimeanza muda.
Okay.
Sasa mabadiliko ndo yamekuja soon.
Okay. Agnes, watu wengi sana wanatamani kufahamu hivyo ambavyo tumesikia kwenye mitandao ya kijamii. By the way, nimekutana na video zako mara kadhaa. Tunaonaga tu Chief ana post baadhi ya watu, anasema angalia fulani kanunua gari aina fulani na fulani kupitia group langu mimi, sijui inaitwa Jicho la Tatu, sijui umaskini nini na nini. Wewe unaweza kuelezea zaidi, ulijiunga lini na group la Chief na Chief wewe ulikutana naye vipi?
Kusema kujiunga, nimejiunga I think ni mwezi wa sita. Mwezi wa sita mpaka sasa hivi ni miezi mingapi?
Miezi kama 8 9 fulani.
8? Hamna, sasa hivi na
Mwezi wa 6 yani mwaka huu?
mwaka huu.
Okay, mean that miezi 5.
Yeah, na kama miezi 5. Na kukutana na Chief Godlove nimekutana naye kwenye mitandao ya kijamii Instagram. Yeah, ndo nikumuona, nikashawishika mimi mwenyewe kwa mikono yangu, kwa miguu yangu, kwa akili yangu nijiunge. Japokuwa ilikuwa changamoto sana, yani ilikuwa mguu nje mguu ndani.
Kwa nini ilikuwa changamoto?
Kwa sababu ya maneno ambayo nilikuwa nayasikia.
Okay.
Nilikuwa nayasikia, sio kwamba nilikuwa sisikia hayo maneno, nilikuwa nasikia maneno mengi sana mabaya kuhusu yeye. Lakini still yani kuna kitu nilikuwa naona nikikaa karibu na huyu mwamba kuna kitu atanibadilisha. Kwa hiyo nikasema ngoja niingie.
Okay.
Nikaingia kweli. Kuingia kwa vitu ambavyo watu wanavisema huku nje ni tofauti na ukikaa naye karibu sasa ukimjua kiundani. Yeah, kwa sababu sisi ambao tupo naye karibu ndio tunamjua kiundani kuliko wewe ambao uliko nje unasikiliza maneno ya watu. Yes.
Hivi hilo group kwanza linaitwaje?
Nguvu ya pesa na jicho la tatu, the real world.
Nguvu ya pesa na jicho la tatu. Hayo maneno kuna baadhi ya watu wana ya tafasiri kama ni aina fulani hivi za Masonic, aina fulani za magic. Ipo hivyo ambavyo kama watu wengi tunafikiri.
Kila mtu anatumia magic katika hii dunia, ni basi tu watu hawajui. Ukisema jicho la tatu, jicho la tatu ni vitu ambavyo vimefichika. Yaani vitu ambavyo vimefichika sio rahisi wewe kuviona. Kwa hiyo watu waliopewa uwezo na Mwenyezi Mungu ndo wanaweza kuviona kama chifu mwenyewe. Kwa hiyo chifu mwenyewe anaweza akakuangalia akajua kwamba wewe unatakiwa ufanye nini ili ufanikiwe, unatakiwa utumie hichi ili ufanikiwe hivyo. Yeah.
Hebu tuelezee, ukishaingia kwenye hilo grupu la The Real World, nimekariri sana Kiingereza kuliko Kiswahili, nguvu ya tatu si nini, na unaanzaje kupata pesa? Ni kwamba na taratibu, labda kila asubuhi, labda chief au labda watu wengine ambao wako humo mna tabia labda za kutumiana pesa na nini, unapataje pesa kupitia hilo?
Kwenye group la The Real World hatugawiwi pesa wala hatugawiwi, yani hawagawi pesa wala sijui nini, hamna magrupu ya kusema tunacheza mchezo, hamna hicho kitu. Ni wewe kuamka kupambana. Kwa ndani ya grupu ni yani kinachopatikana kule ni elimu ya kujitambua wewe ni nani, unatakiwa ufanye nini, kuamka kupambana, yani vitu ambavyo vinahusiana na wewe mwenyewe. Kujitambua wewe ni nani ndio vinavyopatikana ndani ya group.
Sasa ukianza kunipa elimu za mimi kujitambua, sawa, najitambua, afu napataje pesa?
Unaamka unaenda kupambana. Kwani utakaa tu usubiri kwamba pesa ikufuate? Ambao wana pesa wote wanaenda kupambana, wana kazi, wanafanya kazi, wanapata hela. Kitu ambacho labda utasaidiwa, unajua kuna ile watu mtu unakuwa anapata hela lakini hajui zinaenda wapi. Kuna mtu unakuta anapata hela yani ndani ya wiki yani hela zinakuwa hazikai mkononi mwake. Kwa hiyo ukifika kule kuna vitu ambavyo ni private, siwezi nikavisema hapa. Vitu siwezi nikavisema.
Vitu gani ambavyo ni private ndo hizo magic, mambo hayo ya Freemason kama ambavyo tunasikia
Hamna Freemason, Chief Godlove sio Freemason. Sio Freemason. Yeye anamwabudu Mwenyezi Mungu, anaabudu mizimu yake hivyo.
mizimu.
Vitu vya asili asili.
Yaani mizimu kwa maana gani?
Vitu vingine sio rahisi kusema. Kwani mtu akisema mizimu wewe uelewi? Si mizimu ya mababu zetu.
Mizimu ni
Wewe kuna muda ukikaa unasema unaomba yeye Mwenyezi Mungu naomba nisaidie lakini mizimu ya babu, bibi naombeni mnisaidie mniongoze hivi hivi na hivi.
Kuna wakati tunaanza kuongea kuna sentensi ambayo umeongea ukawa unanichanganya kwamba kila binadamu anatumia magic. How? Mimi tangu nianze harakati zangu sidhani kama kuna siku ambayo nishawahi kutumia magic. Nadhani
I mean kila mtu ana uwezo wake ambao ameumbiwa na Mwenyezi Mungu. Huo uwezo nao ni magic. Yaani sijui nikuelezeje ili unielewe. Lakini kila mtu ana uwezo wake. Yaani si ni nguvu ambayo iliyoko ndani yako. Nguvu ambayo iliyoko ndani yako nayo ni magic.
Nguvu ambayo iko ndani yangu how?
Sijui nikuelezeje uelewe.
Ndio hivyo mimi nataka kuelewa. Yaani mimi sielewi, naona kama picha picha. Yaani and that's why nataka, yaani nataka mimi nielewe kwanza mimi. Nikishaelewa mimi nadhani watazamaji pia wataelewa.
I think wangekuja kwenye group la nguvu ya pesa ya Jicho la Tatu wataelewa zaidi.
Sasa siwezi kuja bila kujua manufaa yake na inakuwaje na yaani wewe ukini
Amna kule ndani, sasa sikia sasa, kule ndani ndio utapewa elimu tosha. Mimi sipo kwa ajili ya kufundisha watu na mimi sio mwalimu. Mimi sio mwalimu. Mimi sio Chief Godlove ambaye nitakaa nitaanza kueleza, na siwezi nikaanza kueleza watu public wakati kitu ambacho mimi nimekilipia kwa gharama kwenda kufundisha. Siwezi.
Umelipia kama kiasi gani?
Kwani ukijiunga na Chief Godlove sana natangaza kila siku kiingilio. Kiingilio 100,000 lipia utaona.
Wewe wakati hujajiunga na hilo group maybe, ulikuwa na mtaji wa bei gani ambao ulianza nao biashara? Na labda baada ya kujiunga au mafanikio ambayo uliyapata ni kama kiasi gani?
Achana tu na mtaji, duka langu lilikuwa loko sana. Yaani ulikuwa ukipita unaliona la kawaida, yaani ilikuwa la kawaida tu mtu akipita, lakini sasa hivi mtu akipita anasema Mungu wangu, ile duka kweli nikienda sitauziwa nguo 50,000. Yeah. Na mtaji nilioanza nao ulikuwa ni mtaji kama Milioni 2 I think kama sio 3. Yeah.
Baada ya kuingia huko.
Baada ya kuingia kwenye nguvu ya pesa na jicho la tatu ndivyoamka sasa. Nikaanza kupambana kufanya kazi. Hela zangu zinakaa mkononi baada ya kupewa elimu. Vitu vingine siwezi nikaongea hapa. Hela yangu nikawa naiona.
Sasa jamani, elimu unashindaje kuongea hapa?
Si unapewa elimu jinsi ya kutafuta hela, jinsi ya kukaa, yani hela yako ikae mkononi, usiwe na tamaa ya kununua. Unajua kuna watu wakipata hela tu wanakuwa na mitamaa ya kununua vitu ambavyo vingine unanunua ukifika nyumbani unaanza kujutia kwa nini nimenunua hivi. Jinsi ya ku make money, yani si nikuelezeje. Kwa hiyo nikajikuta na save hela kwa muda mfupi ambao ndio ikanifanya mpaka nikafungua duka laki, niseme classic kama hili.
Okay. Sawa, labda pengine maneno ya familia, maneno ya watu kwa namna moja au nyingine hakukuopesha wakati unaanza sasa kujiunga na hilo group sijui la The Real World.
Kunifanyaje?
Hakukuogopesha kwa namna fulani kwa sababu ya yes, mean that wewe kwa stories za mtaani kwamba chief ni Freemason, chief ni mchawi, chief anatoa kafara.
Kukuogopesha, kuniogopesha. Mara ya kwanza, yeah, mara ya kwanza alikuwa ananiogopesha, lakini sio kihivyo. Alikuwa ananiogopesha still nikajiunga. Lakini sikujali maneno ya watu. Unajua siku zote ukisikiliza maneno ya watu husongi mbele. Ukiwa huku duniani ukiwa unaishi kwa ajili ya mtu fulani eti sifanyi kitu fulani mpaka mtu fulani afanye, hutofanikiwa. Utashangaa tu wenzako wanasonga mbele huko pale pale. Kwa hiyo amka wewe mwenyewe, nenda kapambane ukiwa na nanilii, I mean ukiwa na kitu ambacho unataka kumshirikisha mtu, unatakiwa uangalie na wakina nani na nani mtu wa kumshirikisha, kwa sababu sometimes unaweza kumshirikisha mtu akakuvunja moyo ukajikuta unazidi kurudi nyuma. Yule uliyemshirikisha akachukua wazo lako akaenda kuli boost. Kwa hiyo unatakiwa uishi hivyo. Wewe kama wewe, usiangalie nani anasema nini, sijui mtu fulani, sijui nani, naamini ndugu yangu atanionaje, mdogo wangu atanionaje, mashangazi atanionaje. Kwa hiyo nikaamua, nikaingia bila kujali.
Naona miezi mingapi mpaka sasa hivi au baada ya wewe kuona labda umefanikiwa kwa kiasi chako ambacho ulikuwa labda unakifikiria, umeamua kumove on?
Nina kumove wapi?
Kumove on labda tu mimi najitoa tayari, labda nilichokuwa nakipata nimeshakipata.
Hamna, kwa nini nijitoe? Wakati bado nahitaji elimu kutoka kwa chifu. Yaani kwa nini najitoa?
Ni elimu gani hiyo?
Na bado kuna vitu ambavyo navitaka, bado sijatimiza ndoto. So eti kwa sababu nimefungua hili duka, hili duka linaweza likafa. Mtaji unaweza ukafa. Kwa hiyo bado kuna vitu ambavyo still navitaka, bado ndoto yangu haijatimia na kota. Na hata ikitimia sio kwamba eti nita move on. No.
Baada ya wewe sasa labda kufanikiwa na kufungua labda hili duka ambao ilikuwa ni dream yako, kwa sababu kila mwanadamu ana dream yake kwamba kuna sehemu hata kama hajafikia pale, lakini somehow akifikia sehemu fulani anasema alhamdulillah, mambo mengine anaenda. Wewe baada ya kufika hapa, baadhi ya watu waliokuwa nakubeza labda nyuma, baadhi ya watu waliokuwa nakukatisha tamaa kwamba bwana hapo unaenda kupigwa bwana, yule mshikaji ni tapeli na nini. Kuna hata mmoja wao au mmoja wapo ambaye alishawahi kuja kwako sasa kuambia, wewe mbona kama unyama hivi na hivi na mimi sinaweza nikaingia tu.
Yeah, hapo wananifuata wananiambia hivyo. Wananipongeza, hongera, oh, ni kwa sababu ya hivi. Nikamwambia, unataka kujiunga? Yeah, natamani. Ngoja nitafute hela. Watu wengi wanapenda kusema ngoja nitafute hela. Na nimetafuta kwenye mtandao, unajiunga shilingi ngapi? Watu wananiuliza. Yeah.
Na unawasaidia.
Nawaelekeza. So wanahitaji msaada, lazima niwaelekeze.
Sasa yani labda kama umekaa zako tu somewhere unamsikia mtu ambaye pengine anafahamu kidogo au anafahamu harakati zako, akaanza kukwambia, yule dada yule msisogelee naye, hata usimsogelee yule dada ana imani za kishirikina yule Agnes yule. How do you feel?
Najisikia vizuri
Unajisikia vizuri kuitwa mshirikina?
sana. Kwa sababu mimi sio mshirikina kweli. Yaani sio kila anayekusema kitu basi ni cha kweli. Kwani Chief Godlove ni Freemason kweli?
Mimi sijui.
Sio Freemason kweli.
Na mimi najuaje?
Hujui, mimi ndo najua. Ndio maana nasema sio kila anayekusema kitu uanze kujisikia vibaya, sijui watanionaje. Ndio maana nasema ile ile kujiamini, kuwa strong basi. Eti unasema mimi mshirikina afu unilishi, maisha yangu yananiendea.
Namiliki vitu vizuri vizuri, napata hela. Wewe mwenyewe nikikuangalia tu naweza nikakulisha kwa mwaka mzima. Mimi na wewe nikiangalia tofauti yangu mimi na wewe, mimi niko juu kuliko wewe, afu unasema mimi mshirikina.
Hivi wewe una uwezo wa kufanya kitu chochote mradi upate pesa?
Sijali. Kivipi yani?
Wewe, yani wewe personal. Do you think una moyo wa kufanya chochote as long as you make money?
Lakini kisiwe kinanidhalilisha. Yeah, kisiwe kinanidhalilisha, kinanivunjia utu wangu maybe. Yeah, naweza.
Unaweza ukaua ili upate pesa?
Hapana. Ni kitu ambacho sijawahi kufikiria na wala sito. Yaani haitotokea.
Umeshawahi kutoa kafara aina yoyote kwenye biashara zako as long as mambo yaende?
Kafara kwani wewe unajua kafara ni nini?
Sijui mimi. Mimi kwa namna ambavyo naifahamu mimi kafara na
Kafara sio lazima utoe umwage damu ya binadamu. Kafara unaweza ukamwaga damu ya wanyama. Hata wewe mwenyewe umejitoa kafara. Yaani sikia nikwambie.
mimi siko sacrifice wewe.
Sikia nikwambie. Kutoka nyumbani kule, umeacha shughuli zako, umeacha kulala, usingizi wako, sijui nini, umekuja hapa kufanya kazi. Hiyo umejitoa kafara. Yaani ni kujitoa.
Sasa hii ni profit kafara.
Hamna, sio profit kafara. Ndio, lakini si inakuingizia hela.
Of course, someone.
Kila mtu anatoa kafara ili apate kitu. Hao ambao wanasema kwamba wanamwaga damu za binadamu sio wanatoa kafara. Kwani wanatoa kafara for, yani for nothing? So, wanatoa, mimi I don't know, sijui kama kuna watu wanatoa kafara za binadamu wala I don't know. Wanaotoa kafara za wanyama lazima wanatoa ili wapate kitu. Wewe ukijitoa kafara unakuja hapa unafanya kazi ili upate kitu. Ndio hivyo. Kwa hiyo sio kafara ukiambia tu wanatoa kafara. Sio binadamu, sio kila kafara ni ya binadamu. Ukisikia tu kafara ni binadamu. Wewe mwenyewe umejitoa kafara.
Wewe ushawahi kutoa nini?
Nini? Mimi hapa mwenyewe nimejitoa kafara.
Wewe.
Sina tafuta mwenyewe, napambana. Napoteza muda wangu, nakuja hapa nakaa nasubiria wateja, naongea na wateja, namshawishi mteja anunue nguo, naongea naye kwa ustaarabu, natoka hapa naenda mnadani kule, naenda kuuza nguo za mtumba, narudi. Hiyo nimejitoa kafara. Nimejitoa maisha yangu ili nipate kitu.
Hizi nguo unazouza ni mtumba? Mbona naona kama special?
Kuna mtumba na special nimechanganya.
Sasa kwa nini uchanganye?
Kwa sababu sio kila mtu ana uwezo wa kununua nguo ya 30,000 au 40,000.
Na Bagamoyo labda biashara zinaendaje?
Zinaenda vizuri. Yeah.
Zinaenda vizuri. Maana huku nasikiaga mnaga population ya watu.
Hamna, wapo.
Watu mbona siwaoni mimi? Nimekuja sijawaona hata vikundi vikundi.
Si wapo majumbani kwao. Wapo majumbani kwao wamekaa. Unajua huku pwani wanapenda sana kukaa nyumbani vibarazani.
Bagamoyo ni kimji fulani kama kimenini, eh? Yaani kama kimetulia sana stani.
Ni kama kakijiji fulani hivi.
Yani kama yani kila mtoto ana mambo yake.
Aha.
Sioni segele segele hapa, sioni videra, si nini.
Videra vipo. Videra vipo, nini inaitwa? Mimi unajua mimi Mchaga eh. Nini inaitwa kumtoa mwana ndani sijui nini.
Wanafanyaje sana huko?
Anafanya akipita hapa, wewe utasema mashallah.
Lini hiyo? Lini wanapita?
Si mpaka mtu aolewe au aoe. Mtu ana
Hakunaga labda msimu ambao hivyo vitu vinakuwepo sana. Na mimi nikaja sana.
vipo ikikaribia Idi.
Okay, ni hadi ikaribie Idi.
Sio ile nini mfungo, sijui mfungo. Wanao wale ambao walikuwa wanazini sasa hawataki kuzini tena. Wanataka watumie mali kwa halali.
Ndo mambo yanakuwaga.
Kwa hiyo kipindi ikifikia karibia na Idi watu wengi sana wanaoa.
Na wanapitaga hapa.
Wanapita.
Mara au yani njia yao kuu ni ipi?
Sehemu yoyote inategemea na sehemu anayoishi.
Okay. Sasa mimi nilikuwa nataka ile destination ile sehemu kwamba ukipita hapo.
Hiyo mimi sijui. Mimi mwenyewe unajua mimi sio mwenyeji sana. Japokuwa ni mwenyeji lakini
Wewe Bagamoyo umekuja lini?
nimekuja 2017.
Na tangu 2017 unakuja wewe ulifikiaga hapa hapa.
Nimesoma miaka 4.
Hapa. Okay. Wapi?
Chuo cha sanaa.
Ah, chuo cha vile vyuo vya uongo uongo vile.
Sio vya uongo, kwani vya uongo?
Si ndio chuo ambacho kilimtoa mtu muongo anasema nyoka inampa pesa jamani. Si ndio yule mashtaka ya Gwajima tuliyasikiaga kule by that time, sijui nyoka sijui inampa hela mdada. Si ndio huko? Na yule dada inasemekana alikuwa anasoma Tasuba.
Sijasikia hizo habari, ndo kwanza nazisikia kwako. Lakini hicho chuo sio cha uongo, kinatoa vipaji.
Basi wewe. Chuo sio cha uongo, chuo kina wanafunzi baadhi ya waongo.
Sijai kuwaona hao waongo.
Sasa ndio kama wewe anasema nyoka inampa pesa.
Si ndo hayo hayo watu mnaosikia maneno huko mtaani mnayaamini? Ndo hayo hayo wanaosema kwa Chief Godlove na nyinyi mnaamini. Kila sehemu pana changamoto yake. Mimi sijai kusikia, ndo kwanza nasikia kwako.
Ni let's say labda sasa kwa wewe hapa ulipofikia ni mwanaume akiwa labda hana vigezo gani huwezi kudate naye?
Akiwa hana hela, hapambani, hana hofu ya Mungu.
Mwanaume ambaye hapambani, wewe huwezi kupambana afu yeye
Hana, ndo mimi siwezi kumlisha mwanaume.
huwezi kumwonyesha mwanaume kwa nini?
No, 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 no.
Tunasaidiana jamani.
Ndo wanaita, hakuna kitu kama hicho, ndo wanaita mama Leo.
Labda mimi nakosa. Sasa hilo ni
Siwapendi. Eui, Kiru.
hiyo jina lako sasa hiyo Mario, lakini ni
Hakuna kitu kama hicho, siwezi nikalea mwanaume. Yaani nilikotoka. Alafu mtu anakuja anakaa kitonga tu kiti anakunja nne eti nimlishe.
wewe hujawahi kupata msela ukawa na nini?
Sina bahati hiyo, natamani nipate. Yaani msela tu awe ananipa hela.
Sio anakupa hela, yani msela yupo tu Mnyamwezi.
Anifanya. Amekaa tu, anasubiri nimlishe.
Msaidiane, maana hiyo ni
Tusaidiane wapi? Yaani ukishasema amekaa tu, it means kwamba hana kazi ya kufanya. Sasa kama huna kazi ya kufanya wewe wa nini kwangu?
Wewe hujawahi kumsaidia mwanaume wako kiasi chochote cha pesa, labda kitu chochote?
Inategemea yeye yupoje. Kuna mtu unamuona kabisa huyu anapambana, ana hela, ana uwezo wa kunipa kiasi chochote, lakini kuna siku anakwama. Sasa hiyo siku anakwama, kama wewe unacho cha kumsaidia, unamsaidia. Lakini unakuta mtu siku zote tu amekaa na kutegemea wewe.
Ufanye haya mambo.
Yaani sifanyi.
Stani, umesikia?
Hey.
Atulei mase?
Silei masela, hatulei masela.
Anapenda sana michezo.
Stan anaonekana hapendi.
Kaendesha crown za wanawake anajisifu sana. Na ukimkuta mwanaume anakwambia anatamba kabisa, mimi naendesha crown ya demu wangu. Si kwako si kitu ambacho kiko sawa.
Mimi kwa sababu ni maisha yake na yeye huyo mtu ambaye amempa hilo gari, she's so happy. Yaani kufanya hivyo vitu anayofanya. Sawa, kila mtu na maisha yake.
Wewe hapo una neno.
Ila mimi,
Mimi natamani ningekuwa nakujua zaidi kwa sababu sitegemei kama hakuna mwanaume ambaye labda wewe ushawahi kumpenda ukamsaidia.
yaani ndio maana nasema inategemea yupo.
Hata hana kitu, achana na
Hana kitu, hana kitu vipi mimi nakaaje na mtu ambaye hana kitu? Kwa nini huna kitu afu mimi ninacho? Mimi nimefanyaje mpaka nikapata hicho kitu?
sasa ndo mipango ya Mungu.
Mipango ya Mungu wapi? Nenda kapambane.
Napambana mambo hayaendi. Yaani ngoja nikwambie kitu. Sio kwamba kila mtu ambaye hana kitu kwamba hapambani. Mimi napambana lakini mambo hayaendi.
Kwa nini hayaendi? Kwa nini mimi anaenda huko kwa hayaendi?
Ndo mipango ya Mungu.
Mipango hakuna Mungu ambaye Mungu hapendi, hamna sijui nisemeje.
Lakini kuna wakati kumbuka.
Ndio maana nasema hivi, kuna mtu unamuona kabisa yeye anapambana, alikuwa ana hela, alishakusaidia, alishafanya hivi, hivi na hivi, lakini kuna siku akakwama. Hapo unaweza kumsaidia. Lakini mtu kila akikuona, baby, naomba hela ya kununua viazi. Baby, naomba hela ya vocha.
Sasa hadi jamani hela ya viazi ni ngumu jamani hiyo.
Hela. Yaani sasa wewe hela ya viazi, ngoja nikwambie, wewe mwanaume unashindwa kununua chips.
Hadi hela ya viazi.
Yaani unakosa 2000. Unataka mimi nikupe? We. Hiyo
Sasa jamani na hiyo nayo jamani ni hiyo nayo kuna shida gani?
hakuna kitu kama hicho. Waamke tu wapambane. Alafu isitoshe mwanaume bora angekuwa mtoto wa kike. Kwa sababu watoto wa kike si ambao tumeamka kupambana, basi tu ni mabisho yetu magumu, hatutaki shida.
Ila sasa na sisi wanaume sasa hivi hatutaki mademu ambao hawajishughulishi.
Sasa si ndio hivyo, mimi napenda hivyo.
Yaani hatutaki. Yaani hatutaki. Yaani demu namwacha geto kalala. Na sisi yani sasa tumeingia huko. Sasa tukiingia huko mtakaopata shida ni nyie.
Muingie. Kwa nini tupate shida?
Sababu nyie mpo.
Mimi sipati shida.
Nyie mpo wengi. Sasa wewe usijizungumzie wewe, zungumza wanawake in general.
Kwa nini wanapenda yani kwa nini wapate shida? Nini ambacho kitafanya mpaka wapate shida?
Wewe ufikiri kama ukipata ni mipango ya Mungu, unadhani jitihada zako?
Sasa sina yeye aombe, mbona mimi nimeomba nimepata, yeye anafanya nini? Kwani Sio wakati bado.
Kama wakati bado. Ni wakati.
Hakuna.
Yaani mimi
Ndio kuna wakati ya mtu kupambana. Lakini usinidanganye kwamba mtu amekaa anafanya biashara yake anakosa hata 500 kwa siku.
Hujawahi kuona watu wanapambana sana kuliko wewe na bado bado Allah haja bless.
Inategemea labda wana mikosi ya kwao. Wana matatizo ya kwao. Kwa nini?
Kwa nini unaamini sana kwenye mambo ya hivyo? Mambo ya mikosi, ushirikina, kwa nini?
Kwa sababu kwa mimi ndio nilikotokea.
Umetoka kwenye familia za kishirikina.
Sio kwenye familia za kishirikina. Kwani kila anayekuloga anatokea kwenye familia yako? Si hata wewe unaweza ukanifanyia nani fitna.
Mimi
Unajua hadi hata maneno yako yanaweza akanifanya mimi nisifanikiwe.
kivipi?
Ukinitamkia tu mabaya, unaweza kuta yani ukimtamkia mtu mabaya amini litatokea jinsi ulivyomtamkia.
Mimi ni nani mpaka nikutamkie wewe?
Kwa sababu wewe ni binadamu, ule umbo na Mwenyezi Mungu.
Lakini sina hiyo paa.
Hakuna, wewe huwezi ukajua labda yuko ndani yako. Ndio una jicho la tatu sasa. Wewe unaishiishi tu.
Hilo jicho la tatu siwezi kuwa nalo. Sasa kama huwezi kunielezea.
Hujataka kuwa nalo.
Kama huwezi kunielezea kwamba yani wewe unachotakiwa kuniambia wewe jicho la tatu ni unyama, ni 1 2 3 ukifo.
Jicho, ndio maana nimekwambia jicho la tatu ni vitu ambavyo vimefichika ambavyo huwezi ukaviona kirahisi.
Sasa mimi siwezi kuviona.
Ndio maana unaambiwa ukiamka asubuhi penda kujinenea mema. Penda kujinenea mema. Achana na hili neno mimi siwezi. Siwezi kuwa labda kupata hela, mimi ni maskini. Utakuwa hivyo hivyo maskini. Penda kujinenea mema katika maisha yako. Yeah.
Okay. Labda kitu cha mwisho sasa cha kuwashauri watu ambao maybe wanatamani kujoin kwenye hayo mafanikio ambayo wewe umeyapata. Na ikitokea mtu akajoin afu asifanikiwe, mnamrudishia hela yake.
Kwa nini usifanikiwe? Kwa nini usifanikiwe?
Sasa ndio Mungu haja bless.
Mungu hajabless wapi? Mimi sitaki ile neno lako Mungu hajabless. Kwa nini Mungu akuache wewe uteseke? Mungu hajamuumba binadamu ili ateseke siku zote.
Wakati bado.
Basi wakati wake ukifika atafanikiwa, lakini sio kwamba eti ataishi miaka 20 huko pale pale. Hapana.
Hasa mimi nakuja like na target zangu kwamba bwana mimi naingia mule, mimi nishatoa hela yangu juu.
Sikia nikwambie, usitake mafanikio ya haraka haraka. Mimi mwenyewe sikufanikiwa haraka haraka. Ukienda sehemu vumilia, kuwa na uvumilivu. Wakati wako ukifika kama ulivyosema, utapata.
Navumilia nini? Mimi nishatoa hela. Yaani ngoja nikwambie.
Sasa ukitoa hela ndio unanili.
Yaani ngoja nikwambie, mimi kwenye level za uvumilivu mimi nishatoka. Yaani
Hujatoka bado, labda bado wakati wako hujafika. Uweze ukatoa hela leo ukafanikiwa leo.
sasa mnanipa time nyie wenyewe huko.
Ndio tukupi time. Ukifika kule kuna elimu ambazo zinatolewa, lazima tuangalie mienendo yako. Uweze ukaenda kusoma shule nani chekechea wakaanza a e i o u, leo leo ukaweza kusoma kuandika kila kitu yani leo. Ulisha kuona mtu amefanya hivyo? Ameenda leo shule, amelipa ada, shule unalipa ada. Amelipa ada, amesoma, amefundishwa. Leo leo akajua kusoma, leo leo akajua kuandika, leo akajua ulishaona kitu kama hicho? Hamna. Lazima kuna time. Kuna time itafika au ataweza kusoma a e o u, kuna time itafika ataweza kusoma babe bibubu, kuna time itafika ataanza kuamini, ataweza kusoma, ataweza kuandika. Hivyo, kwa hiyo kila kitu kinaenda kwa muda. Kwa time.
Kwa hiyo ni
Uweze ukalipa hela leo utegemee kwamba utatajirika leo.
baada time mlonipa, time limitation ikifika naliamsha.
Kwani shule unapewaga limitation ya kunaniliu?
Sasa hapa na shule ni tofauti.
Ni wewe ndio maana nikwambia hamna, sio elimu ya mtaa.
Huku hii elimu ya mtaa hii.
Yaani ni kama the same thing. Ukifika elimu ambayo itatolewa ni kama mwanafunzi anapoenda shule, yule ambaye ana concentrate, yule ambaye anafanya kitu mwalimu amesema, huyo ndo atafanikiwa.
Kwa hiyo ina maana nguvu la jicho la tatu, nyie mnanipa tu mimi ushauri. Yaani kwamba mimi, yani nyie mnanishauri tu mimi.
Ndio
Yaani mimi nikapambane kwa jasho langu kadri ninavyoweza. Wewe kazi yako ni kunipa tu mimi ushauri.
maana nasema hivi, kuna vitu vingine ni privacy, siwezi nikaviongea hapa. Hamna kitu kama hicho cha kuingiziwa. Hamna.
Hamna mtonyo ambao unaingia.
Hamna. Mtu niingie kwa hiyo.
Mimi basi itakuwa ngumu sana. Yaani kama ningekuwa asubuhi ta ta. Unyama.
Muamala.
Unyama. Sasa leo leo tu mngenithibitisha huko. Yaani unyama.
Sasa kama tena naanza kwenda kupambana tena mimi tena.
Wewe kwa nini hutaki kufundishwa? Kwa nini hutaki elimu? Yaani Watanzania wengi tunafeli hapo tu. Wewe unataka nini? Mteremko.
So mteremko.
Unataka mteremko.
Si nimetoa hela?
Umetoa hela, ndio maana nikakutolea mfano wa shule. Uwezo shule wewe hutoi hela. Wanaoenda kusoma watoi hela. Tena wanaweza akatoa hela, litoto linafika mpaka darasa la 4 alijui kusoma kuandika. Huyu ni mwanafunzi, utamuita mwanafunzi wa nini?
Sasa kusoma kuandika na hela tofauti.
Sio na hela tofauti, hata huyu ambaye anaenda kusoma anatoa hela.
Basi waambie watu ambao wanatamani kujiunga.
Wajiunge na ushanichanganya.
Itafika kipindi utasema ukweli.
Wajiunge jamani. Ah, sio ukweli.
Au kuna siku sometime usiku mnaamshwa
Ukweli wangu ndo huo. Ah, usiku lazima kila siku tuna madarasa. Sisi hatulali ovyo ovyo.
usiku wa manane
Sasa usiku wa manane inategemea na muda chifu aliosema. Jamani, leo kuanzia saa 5 mpaka saa 9 tunakuwa na darasa.
na mnasomea online.
Yes.
Okay, kwa hammeet hivi.
Kumiti inategemea. Si unaonaga kuna kipindi ambacho tunakutana na tukimiti wote, Chief Godlove anatangaza kabisa, mnaona.
Kwa nini mnakuwa mmevaa mavazi ya ajabu?
Mavazi ya ajabu yapi?
Unaweza kukuta mmevaa kanzu wote, sijui wengine wamevaa sijui nguo nyeusi.
Kanzu yote si nanili, nguo za Chief Godlove ni mbili tu. White and black.
Kwa nini yani? Kwa nini nguo za wachawi wachawi?
Nguo nyeupe inawakilisha usafi. Kitu ambacho Godlove hapendi katika maisha yake ni uchafu. Uchafu hapendi. Yaani hata kwani nguo za wachai humo tukuta tumevaa nguo za wachai.
Kwa nini unavaa nguo za wachawi wachawi yani?
Zile nguo nyeupe ni nguo za wachai. Eti mimi kwamba ile t-shirt nauza pale ni nguo ya wachawi.
Tunaonaga kwenye
Haya, nguo black ninayouza pale ni nguo ya mchawi.
sio hizo bwana. Wewe unavaa shuka sijui kuanzia chini.
Nguo gani? Shuka lile au kanzu ile amevaa ile nani? Kuna huyu ndugu yangu jirani yangu anauza makanzu ya kiume. Ile ni shuka kanzu?
Sio kanzu ya kawaida, ni kanzu kama haya majoho fulani hivi.
Hakuna, wapi uliona?
Naonaga mapicha kama ndo hayo nani?
Hamna. Onesha lini ambayo ulimuona mtu amevaa hivyo.
Na kwenye maboti mnapiga picha na makanzu, yani maana yake ni nini?
Muongo. Muongo, sio kanzu. Ile ni mtu kajifunika shuka. Watu wameenda kuomba kusali. Watu wanaenda kusali.
Kwa nini mkasalie kwenye maji jamani? Misikiti, makanisa yako kibao.
Kwa sababu nguvu maji yana nguvu nyingi. Kuna vitu vilivyofichika sana ndani ya bahari au ndani ya ziwa.
Anachanganya.
Nitakuchanganya sana. Unataka kujua zaidi? Ingia.
Na mimi nikaombea kwenye maji. Misikiti naiona.
Ah, uamuzi wako. Kwani sisi hatuendi makanisani?
Mnaenda.
Kwani siendi?
Do you think dua zenu zinapokelewa?
Sasa ningefika hapa niliko.
Kwenye
Inawezekana mimi na wewe, mimi nakushinda kimaisha.
inawezekana kwa sababu akaunti yangu ya benki huijui.
Ah, akaunti yangu ya benki yenyewe hujui.
Of course, na maana nasema inawezekana lakini sifikirii, lakini inaweza ikawezekana. Yaani inaweza ikawezekana.
Haleluya.
Kwa hiyo kusali mnasali kama kawaida.
Kwa hiyo usisali, si unamwomba Mwenyezi Mungu. Kwani nani aliye?
Na kwenye maji pia mnaendaga mnasali.
Kwani nini hawa wa dini gani ambao wanaenda kubatizwa kwenye maji? Mbona hamuwasemi?
Sasa ile dini inajulikana.
Kwa nini Chief Godlove na watu wake?
Yaani hiyo tayari ni maamrisho ambayo yapo kwenye nyie, maamrisho yenu mnayatoa wapi?
Hamna kitu kama hicho. Yapo huko kwenye Biblia. Kwani huoni siku kuna kipindi Chief Godlove anafundisha kuhusu Biblia? Hamna siku uliona hivyo? Yaani anatoa neno kwenye Biblia anawafundisha watu mtandaoni. Haijaitokea? Nyie tatizo mnataka kumponda tu mtu, hamtaki kusema mazuri yake anayoyafanya hata kidogo.
Sasa mazuri of course yapo, mazuri yapo.
No.
Mazuri yapo, yaani jamaa mazuri yapo wengi anafanya.
Unaona eh?
Mengi tu.
Hapo ndo tunaendana
Mengi tu mazuri yapo tena ambayo ni makubwa mazito. Ila haya mengine vipi?
sana. Mengine yapi? Kama unataka kujua kiundani siwezi nikaongea hapa, vitu vingine ni siri.
Kwa hiyo tukizima kamera unaweza kuniambia.
Siwezi.
Ndio masharti yenu ambayo mnapewa.
Siwezi.
Na huko masharti gani ambayo ni magumu kwenye hiyo the
Hamna sharti gumu kwa Chief Godlove zaidi ya usafi, kujiamini, kuwa jasiri, kupambana. Hiyo ndio sharti. Huwezi ukakaa kwa Chief Godlove unamuomba hela akakupa.
Hela hatoi.
Kudadeki. Tena sisi tulioko karibu naye upate hela hata shilingi 10.
Ila yeye
Wewe unafikiri anavyopita huko mtaani anawagaia watu 200,000 200,000 kwamba sisi tulioko karibu yake tunani? Sisi anatupush, nendeni mkafanye kazi. Sasa vitu vingine ambavyo anatupush navyo utajua mwenyewe.
Bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the West Magic Attraction. Bana, tumesikia mambo mengi sana kuhusu mambo ya jicho la tatu, mambo ya the real world, the way watu ambavyo wanajiunga, maybe the way jinsi ambavyo Agnes hapa ameelezea watu wanafanikiwa. Kitu ambacho mimi nimekisoma kwa uelewa wangu, hiyo the real world bwana, nilichosikia pesa hazigawiwi, haitumwi pesa kila asubuhi, ni unafundishwa the way you can get, si ndio?
Na kupambana, yeah.
Ambavyo unaweza ukafocus kupata hela, si ndio?
Kutomuogopa mtu. Kusimama wewe kama wewe.
Kila mtu anasimama yeye kama yeye.
Ndio hivyo.
Kwani yule amesimama na nani?
Hamna, kuna ambao wanaishi kwa kutegemea mtu.
Sasa inawezekana labda wakati wa kujitegemea.
Kwa nini unapenda kusema wakati?
Yaani mimi naamini sana kwenye wakati kuliko kitu chochote.
Sawa, ni sasa sijapinga. Naona sijapinga, kila mtu ana wakati wake.
Okay. Bana, behind the camera ni Stanislaus Mapicha. Have a nice time, mame.